Habari zenu ndugu wadau, namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kunijalia afya njema na kuweza kurudi nyumbani nikiwa katika hali ya afya njema, nikiwa mimi na mke wangu. Hii ni jambo pekee kumshukuru Mwenyezi Mungu. Wanauliza nimekuja kufanya nini? Ujio wangu, mtu unarudi tu nyumbani kuja kupumzika baada ya majukumu mazito ya kazi au masomo, na mwisho wa siku kuja kutambulisha kile ambacho nahisi kwa namna moja ama nyingine kinaweza leta utofauti kidogo katika tasnia yetu hii ya filamu Tanzania. Kwa hiyo nikiwa nimeshirikiana vyema na kampuni yetu ambayo inaitwa Aismu Entertainment, ikiwa chini ya uongozi wake mkuu producer wangu hapa almaarufu kama Mina Mina Baby, ni mke wangu. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu ameonyesha ushirikiano mzuri sana katika swala zima la utayarishaji wa ile skripti, production kwa ujumla, pamoja na kujua utaratibu mzima, vibali vya kutayarisha filamu yetu ya Usijisahau kule nchini Sweden, Stockholm, pamoja na mambo mengine yote ambayo yanastahili katika maandalizi ya kutengeneza filamu katika nchi za wenzetu. Na katika nchi za wenzetu mara nyingi sana inakuwa unapoandaa kazi inakuwa ina mikiki kidogo tofauti na hapa nyumbani. Kwanza swala zima la ugeni, swala zima la mazingira ya wenzetu kidogo wako makini sana, lakini la ajabu ni kwamba wanapenda sana kusikia lugha ngeni, na ni ukweli usiofichika kwamba Tanzania tunaheshimika sana nchini Sweden kupitia zana zote, na wanatufuatilia kwa ukaribu sana kupitia serikali yetu, kupitia wanamichezo wetu, wanariadha, wanamziki, wale ndugu zetu wa ngoma za kiasili, pamoja na mambo ya filamu na vitu vingine vingi tu. Sema zile connection tunakuwa baadhi ya watu wengine hatuzijui, tuanze wapi tumalize wapi. Tuje kwenye Usijisahau. Usijisahau ni filamu ambayo isiyozidi risali 1.5 ya Kitanzania, na ni filamu ambayo imechezwa kwa Kiswahili. Shombe shombe ndogo sana ndani yake ziliingia ya lugha ya Kiswedish. Unajua wanasema siku zote unapotaka kuwa hata kama si mchawi, lakini ukiwa umekaa na mchawi basi onesha vitu vidogo angalau na wewe uonekane unafanana nao, ili baadaye wasikudhulumu au wasikunyonye damu. Kwa hiyo namaanisha nini mfano huu? Ni kwamba tumejaribu kuzungumza lugha ya Kiswedish ili waone kwamba na wao tunawaheshimu lugha yao, pamoja na kwamba movie nzima ilitawala Kiswahili. Mazingira ya movie tumeshuti katika matabaka makuu mawili: hali ya kawaida katika maisha ya binadamu wa kawaida na hali ya watu wenye kujipata. Lakini nilikuwa napendelea kama hamtojali, yule ambaye anapaswa hasa kuiweza kuielezea hii story inazungumzia nini haswa, ningeomba izungumzie producer, halafu mimi nimpe nafasi producer na nyinyi tumsikie kwamba ile story hasa inazungumzia nini. Mimi nikisema nitakuwa napendelea vitu vingine, kwa hiyo ningependa bora producer afunguke. Asanteni sana kwa kunisikia.
Naitwa Amina Mussa, naishi nchini Sweden na zaidi hapo. Okay. Sweden nimeishi zaidi ya miaka 25. So almost Kiswahili changu najitahidi, lakini hivyo hivyo I think mtani understand. Na hii movie Usijisahau ni movie ambayo inazungumzia watu waliojisahau, waliohamia nchi za ugenini, ambayo nchi moja yao tume propose kama Sweden vile, kwa sababu ni kitu ambacho tunacho experience tayari, ambacho nimeishi kule, najua mazingira na kila kitu na watu wanavyoishi miaka yote. Kwa hiyo movie ya Usijisahau inazungumzia watu ambao wamejisahau culture yao, wamesahau dini zao, wamesahau kama kuna Mungu, kwa sababu watu wanafikiria kwamba ukienda Ulaya ni kama umefika ndo mwisho wa dunia, yani it's heaven, na of which is not true, kwa sababu Sweden ni nchi kama tu ya Tanzania.
Tofauti yake tu ni kwa sababu wale watu wana system, kila kitu kiko under system, na hicho tu ndio tofauti yetu kubwa, na ile humanity, yani wanajali sana binadamu na nini. Kwa hiyo kuna kwenye hiyo movie kuna sehemu kwamba kuna kaka huyo anaocheza anaitwa Daudi, atamleta mdogo wake ambayo ni handicap, yani hana mguu mmoja, kwa sababu kuna kitu ambacho kinaitwa social welfare. Watu wamezoea kupata hela through watu wao ambao ni wagonjwa. Unaweza kumleta ndugu yako kama ni mgonjwa ama mtoto. Kwa hiyo unapata facilities zote, unapata ajira ya bure, unapata pesa za bure, yani unaweza kuajiri familia yako yote kwa huyo mtu mmoja. Kwa hiyo huyu Daudi ambayo amemleta mdogo wake aliingiwa na tamaa ya maisha, akakuwa anamnyanyasa mdogo wake, anafanya vitu vya ajabu. Siwezi kuelezea movie yote, lakini it's very interesting movie. It's almost based on a real story. Yani ni drama na reality mixed together. Yeah, hiyo ndo movie ya Usijisahau.
Filamu yetu imechukua mastaa gani wa Bongo? Najua sitaki kuamini kama Dar es Salaam kuna mastaa bali kuna watu ambao wanafahamika. Unajua ukianza kulifasiri neno star ni kubwa sana. Kwa hiyo mimi ningesema tu niseme Kiswahili cha ambacho nataka kukizungumza kipya kutoka kwenu, kwamba kwa wale wasanii ambao wanafahamika hapa nyumbani kidogo na baadhi ya sehemu nyingine, nilishiriki mimi binafsi na tulimshirikisha dada yetu Wastara na tulimshirikisha ndugu yetu Seleman Barafu, na tulisema kwamba hao ndo wa kuanzia kwa sababu hawa watu walidhaminiwa na kampuni ya Aismu Entertainment na ni mwanzo, kwa sababu wana mpango, wana project kama 6 kama sikosei. Kwa ina maana kidogo kidogo tu. Kwa hiyo tumefanya kama hii kama ni ya kuanzia, tuone italeta impact gani kwa Watanzania kwa ujumla. Kwa hiyo tukiona kwamba imepita vizuri, tutakuwa na hiyo fursa ya kufanya hizo nyingine zinazokuja, lakini kama ikilegalega tunaweza kuwa na alama ya kuuliza. Kwa hiyo wasanii walioshiriki ni mimi binafsi, Wastara pamoja na Seleman Barafu na wengine ambao hawajakuwa wanafahamika kwa mambo mengine ya sanaa, lakini wana mambo yao wanaojulikana kule nchini Sweden, akiwemo mwenyewe bibie mke wangu hapa binafsi ameshiriki, na wengine wengine ambao mtakuja kuona siku movie ikiwa release. Wote wao walikuja nchini Sweden na tuliwaandalia kabisa safari ambayo tulifuata zile shuruti zote zinazohitajika mtu kumwandalia safari, na Mwenyezi Mungu akawafanyia wepesi wakaja kule. Na si wao tu, na mpaka editor, tunategemea editor pamoja na watu wengine wanategemewa kwenda kuimalizia kule movie. Kwa tunategemea bado tuna process nyingine ya kuchukua ma-editor kupeleka kule kwa uwezo wa Mungu inshallah, kwa sababu kitu chochote tunasema tunamtegemea Mungu. Bila Mungu hakuna kinachofanyika. Na mara nyingi skendo hazipo kwenye sanaa, skendo zipo katika kila mahala penye mkusanyiko ya majoto mawili tofauti. Hata humu ndani kwenu bila shaka kuna mambo hayo, lakini hujataka kuyagundua tu. Tumeelewana? Ukienda mahospitalini hayo mambo yapo. Ukienda kwenye vituo vya kiserikali, mapolisi, hayo mambo yapo. Ukienda kwenye mambo, yani kila mahala penye mkusanyiko wa mwanaume na mwanamke, swala la kutongozwa na kutongoza ni jambo la kawaida. Ibakie heshima ya yule mtongozaji na mtongozwaji, anapokeaje mitongozo ile. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo cha msingi sitaki kusema kwamba hilo swala labda lilikuwepo ama likuwepo, nitafanya vituko. Naomba tu nijibu standard ya uelewa wangu kwamba katika makusanyiko ya mkusanyiko wa wanaume na wanawake, masuala ya kubipiana, hilo swala lipo pahala kokote. Sawa sawa eh? Na sio sababu tu ya kumleta mke wangu kwa sababu nimekwepa vitu hivyo, no. Mke wangu kwa sababu nimeona ni mtu ambaye naye ana hobi ya vitu kama hivi, na ili kuonesha ana character ambayo tumeitengeneza, tukaona kwamba hakuna haja ya kumtumia mtu mwingine. Na siku zote kama kweli mwanamke unampenda, msogeze kwenye mambo yako na yeye ajue undani wake. Na yeye ni mtu anapenda field hizo. Wanawake tuweke karibu sana. Unajua wenzetu kule Stockholm wanathamini mwanamke kuliko hata mwanaume. Na sheria ya kule, samahani kidogo, naomba hakuniuliza ile swala, lakini namthamini mtoto, anakuja mwanamke, anakuja mbwa huyu bu bu bu, halafu ndo anakuja mwanaume. Sasa mwanamke ana nafasi yake kubwa tu. Tumekuja kutambulisha filamu Tanzania kwa sababu mimi nimetoka nyumbani, lakini soko kubwa hatulitegemei nyumbani. Sawa sawa eh? Tunataka kidogo tutoke pana zaidi ya nyumbani. Ingawa lakini wanasema nyumbani nako kupeleka heshima ni vizuri, ama sivyo? Kwa hiyo ina maana soko litafanyika nyumbani Kama litakuwa limejaliwa kufanyika, kwa sababu na moja ya kuja hapa ni kuja kufanya hiyo research tunaloambiwa soko limeteremka, kwa sababu mimi mpaka sasa hivi nataka kuwa mbishi kidogo. Sawa sawa, mtu anieleze soko limeteremka vipi la filamu. Kwa nini tusiangalie filamu zetu kwanza? Je, zina impact ya kulifikisha soko mahala lilipo? Mimi nataka nikujibu swala lako kwa mbele zaidi kwamba soko la filamu halijateremka, bali kazi zetu sisi wasanii miongoni mwetu tulio wengi hazifikii kwenye viwango la soko la sasa linavyotaka. Tukubaliane hivyo. Kwa hiyo ina maana leo ukiwa bado unataka utengeneze movie zako zile za ajabu ajabu za kulazimisha vitu ambavyo havieleweki, umlazimishe mtu acheke wakati hataki kucheka, ili mradi tu, almost hakuna movie mtu ataipenda, na mwisho wa siku utakuja kuona movie yako haifanyi vizuri sokoni, ndio unakuja kusema soko limefanyaje? Limeshuka. Lakini kama ni kulipa ushuru, hivyo ndio inavyotakiwa biashara yote ulipe ushuru, na kama kuwalipa wasanii, hiyo ndio biashara yote inavyotakiwa. Kwa hiyo mimi nataka kuamini kwamba brother au ndugu zangu, soko bado halijashuka, bali inatakiwa tutengeneze kazi zitakazokuwa zinakubaliana na soko la sasa. Unajua kila mtu katika maisha ya binadamu wana maono yao. Na hebu niulize, hao wanaokuambia soko limeshuka wamekwenda kusomea wapi biashara ya filamu? Wamesomea wapi biashara ya utengenezaji filamu? Technical za filamu unaziandaa vipi kufikia kwenye impact ya kutengeneza pesa? Wamesomea wapi? Na wasanii wote pamoja nikiwemo mimi binafsi, haka kutembea ni kujua mengi sana, na kusoma au kukubali kufundishwa ni kujua mengi sana. Kiukweli na hata mimi naomba nikiri, tulikuwa tunakosea sana wasanii wa Kitanzania. Hata na sisi watu wa movie tunataka tuichukulie movie kimazoea, tutashuka sana. Lakini tukitaka kuichukulia movie kibiashara, tukubali kuwekeza kwenye movie na tufanye vitu vyenye kuendelea. Sisi wasanii wa Bongo Movie tulio wengi tunaringia ule tunavyofahamika, tunavyojulikana kwetu, lakini tukiambiwa leo tuelekezwe, utaniambia nini wewe? Mimi umenikuta kwenye game. Iweje kama nimekukuta kwenye game? Fanya basi vitu tuvione. Itakera sana hii. Na kuna wengine wanasema da, huyu jamaa Mpemba bwana anapenda kunipa hiyo. Huyu Mpemba bwana toka amekwenda Ulaya sasa hivi anajifanya anajua. Sio kama anajua. Ni kwamba sote hatujui, lakini nimejaribu kuchungulia kuona kwamba kumbe sisi hii style tulikuwa tunafanya tulikuwa tunakosea sana. Ziko njia tukizitumia ambazo sitaki niziweke hapa, sababu ni business, unajua eh? Kwa hiyo atakayehitaji tushirikiane, nimpe wazo hilo, tunakaa mezani, ambazo njia nyeupe bila kumtumia kampuni unaweza ukatengeneza pesa nyingi kupitia swala zima la filamu. Usibahatishe. Tulikosea nyuma sana, kwa sababu hata hao ambao walikuwa wakipeleka movie zao kusambaziwa na wasambazaji, na mimi mmoja nilikuwepo, na hata mlio wengi mmenijua kupitia na hao hao wasambazaji kulinganisha na kazi zangu. Lakini maana tulikuwa hatuna elimu ya kutosha ya biashara hii, tunakutia hata ile mikataba yetu ilikuwa ni mikataba ambayo haikuwa sahihi. Na ndio maana msambazaji leo ilikuwa anafika time anakuambia mimi namtaka fulani, namtaka fulani, movie yako nataka lazima iwe hivi iwe hivi. Kwa hiyo ina maana msambazaji ndo anakulazimisha wewe ufanye kitu, sio wewe mtunzi ufanye kitu ambacho kitaweza kuimpact, ama sivyo? Lakini kama ingelikuwa tumekubali kusomea biashara ya utengenezaji filamu, unafuata rules zile zinazotakikana, kwa mwisho wa siku wewe unamlazimisha msambazaji kwamba msambazaji akuhitaji wewe, sio wewe umhitaji msambazaji. Unajua imefika time sisi wasanii tunamhitaji msambazaji. Baada ya msambazaji amhitaji msanii ndio mwenye product, kwa sisi tunawahitaji wasambazaji. Ilifika hivyo time. Kwa hiyo anaweza kufanya anavyotaka kwa sababu yeye anaangalia maslahi yake tu. Yeye anaangalia pesa inayoingia, haangalii ubora wa kazi. Kwa hiyo naweza nikasema kwa namna moja ama nyingine, yote mbili inaweza kuwa inachangia. Wao wamechangia kwa hali yao fulani kidogo sana, lakini kitu kikubwa sana hapa ilikuwa ipo haja ya kubadilisha kwanza mfumo mzima, lakini yote 9 10, ili tuweze kubadilisha huu mfumo wote mzima, lazima serikali hapa itie mkono sana katika swala la sheria. Sheria ambayo ipo ya manunuzi za haki za wasanii, sheria za biashara ya wasanii, lazima utoke mswada kabisa, yani ionekane official kwamba wasanii wanapata haki zao za msingi kivipi. Kwa mfano leo, samahani, naomba kidogo nielezee kwa ufupi. Samahani sana kijana, kiongozi wangu.
Serikali ingelisema mtayarishaji wowote kazi feki ya msanii, anayesambaza feki, anayeuza feki, anayetayarisha kitu chochote feki, hukumu yake labda afungwe miaka 3 jela ama faini ya milioni 30. Kisheria ikipita ile, kusingekuwa na piracy wala kusingelikuwa na mtu anafanya magomashi hayo, kwa maana tayari pale biashara ingelikuwa ipo. Na ndio maana nikakwambia hata sisi tunakuja kuitambulisha hii movie hapa kwa heshima kubwa, na kama Mungu atajalia ataruhusu soko letu likikubali kufanyika hapa, kwa sababu lazima kwanza tupige tochi ya kuona tunawadhibiti vipi hawa pirates. Na sisi kama sisi wenyewe hatuwezi fanya vitu kama hivyo. Lazima serikali ikubali, ikiwezekana hata bunge linalokuja katika mambo ya kupitisha sheria, viongozi wetu. Na hata hivyo tuna mpango wa kwenda kwa mheshimiwa waziri kupeleka maombi yetu binafsi, waiangalie sheria ya manunuzi, waiangalie sheria ya sanaa ikoje. Kwa maana sheria ikibadilika pale na kukawa na faini kubwa sana kwa wale wasambazaji ambao wanasambaza feki, maendeleo yataonekana. Unajua Watanzania wengi, unajua wao wanahisi kwa namna moja, sisi wote nyumbani Watanzania tunajikuta kwamba labda mapenzi ndio issue. Na hii sio kwenye filamu tu, hata kwenye nyimbo. Sasa hivi kidogo tu baadhi ya Bongo Flava wachache unakuta kwamba ndio wanaanza kubadilika, lakini wengi wao walikuwa tu nipende na kupenda umenifanyia. Yaani yote ndio maisha ya mwambao mzima yani wa Kitanzania. Tuna mambo ile kwamba ili uoneshe sanaa yako lazima yani ulie ama ulilie penzi ama utongoze, yani ndio mfumo wa maisha ambayo tumeyazoea. Na mara nyingi tunafanya story kulinganisha na maisha yetu sisi tunavyoishi. Leo huwezi kwenda kutengeneza story unaripua jumba wakati Tanzania vitu hivyo hakuna mambo ya kulipua. Hauwezi kutengeneza story watu mnakwenda sasa hivi labda mnataka kutengeneza story ambayo watu labda wanachakachua veti kama hivyo, veti unaweza kusema kwamba kuna kitu fulani kibaba kimefanyika hakiko sawa, labda unatengeneza mahala pengine kuna masuala kama hayo yametokezea hayako sawa ya kisheria ya hivi, mnatengeneza movie inahusu sheria, mnatengeneza movie. Sasa vitu kama hivyo navyo vinatukwimba kulinganisha na mfumo wa nchi yetu ulivyo nao. Lazima mliangalie, ndugu waandishi wa habari. Wasanii wana matungo mengi sana ya kuweza kuyatunga, lakini na nchi yetu nayo ina limit kwa sisi kwamba kama ni msanii kuna mazingira unatakiwa ufike mahala, hutakiwi kwenda kuzama sana. Kwa mtu anaona baada ya kuumiza akili sana, wacha tu nitengeze mapenzi yangu. Lakini mimi ukiniuliza, Usijisahau ni movie moja tofauti sana. Japo tumelembalemba kidogo mahaba kwa sababu lazima haya hawezi kukopeka katika maisha ya kawaida, lakini mahaba yamesema kwamba katika ile chai ukaweka sukari kidogo sana, ndio tulivyofanya sisi. Lakini asilimia kubwa sana movie yetu haizungumzii about love. Nazungumzia about life ya Mtanzania ambaye amekwenda nchi ugenini, akajikuta akashapata maisha, akamchukua mdogo wake amlete kule ampe maisha, lakini kwa sababu mdogo wake ni mlemavu, hatembei, ana mguu mmoja. Sasa baadaye watu wakaona ile nchi watu kumbe wale wazungu wanawasaidia sana walemavu na watu wanakuwa na maisha makubwa sana. Nataka niwaibie siri moja, msije mkaiachia, lakini kule nchi ya Stockholm kaka, ukiwa na mtu mlemavu wewe hufanyi kazi tena. Yaani wale serikali wanasaidia sana walemavu. Yaani unalipwa hela nyingi sana, kuanzia hela ya usafiri, hela ya nyumba, kila kitu. Kwa ina maana watu walio wengi wanachukulia kwao ile ni ajira. Na ndio story hii tulivyoifanya kwamba jamaa baada ya kumuona mdogo wake mlemavu sasa lakini sasa hawezi pata vitu vyote hivyo mpaka yule mdogo wake awe na sheria ya pale nchini. Hasa jamaa ndo yuko katika harakati ya kutafuta sheria. Mdogo wake tayari ameshachoka, siku zimekuwa nyingi, anatamani kufanya kazi. Jamaa hana maisha mazuri, lakini lengo lake mdogo wake apate sheria aanze kumtumia. Sasa kutokana kwamba amejisahau, anamkufuru Mungu na yeye Mwenyezi Mungu anampunish. Kwa jamaa anakuja kuwa bubu, yeye mdogo wake mlemavu. Sasa pata picha, kaka mtu ni bubu haongei, mdogo mtu ni mlemavu, halafu wako ugenini, kaka mtu hana kazi, mdogo mtu hana kazi, wanaishije? Sasa pale unamuona Wastara, halafu unamuona Cloud. Fuatilia movie za Cloud za shida shida ambazo ushai kuziona miaka ya nyuma. Usiangalie filamu za kimadavidavi tu za hawa watu wengine. Zama kwenye movie za alocheza Cloud za kiserious. Halafu zama movie alizocheza Wastara za kiserious. Halafu pata ile impact tu katika mji ambao tumerelax. Hakuna umeme wa kusema sasa hivi utazima, pengine una wasiwasi. Hakuna labda mbu kidogo anasema anakuchoma.
Hakuna sijui mtoto kasumbua, hakuna sijui una hiki una hiki, unafanya shooting katika hali ya kurelax kabisa. Halafu hicho kitu kinachokutoka kitoke mawe ni ngumu sana. Mapungufu kwa mwanadamu hata ufanyeje, hata wenzetu wanakosea, wanafanya mapungufu, lakini natoa kutoka kutoa ahadi kwa waandishi wa habari, mapungufu yani tofauti kubwa itaonekana katika filamu ya Usijisahau ukikompare na filamu zangu zote ambazo nimefanya mimi na baadhi ya filamu ambazo wamefanya wenzangu. Ila filamu ya Usijisahau haina kiki. Unajua sasa hivi Tanzania kuna mfumo huu umetokezea hapa nyumbani mpaka nasikia raha. Kitu chochote watu wanakuambia kiki. Yaani kutafuta kitu, na ni kweli mtu anaweza akapata tu followers wengi katika Instagram ukamkuta tayari jina lishakuwa. Lakini sasa muweke kwenye meza ajielezee mbele za watu, aoneshe pointi zilizomfanya yeye afike pale, hawezi. Kwa ni watu tu wamempandisha. Na uzuri sasa hivi watu walivyo, wale wale wanaokupandisha inafika siku nao wanakitaka wanakushusha tu. Ni kama nikupandisha suruali na kushusha tu. Story inapokuwa inashirikisha watu wawili watatu na ukaonesha zile extras, ni kwamba story imetaka uoneshe extras wengi. Lakini kuna story nyingine tuliwahi kuangalia mimi na mke wangu movie katika hii station, nikamwambia haya maswala ingekuwa yako nyumbani, na leo nashukuru umeliuliza, watu wange doubt. Movie amecheza watu watatu mwanzo mwisho na nyumba hii, na alafu wala haina taa, na imeshinda awadi. Hebu jina likamate, tukimaliza tumpe jamaa aingie. Yaani imeshinda awadi nchi za wenzetu. Watu watatu, haijatumika taa hiyo movie na imeshinda awadi. Nyumba hii. Kwa hiyo ina maana inategemea na story. Kwa hiyo nataka nikujibu swali lako kitaalamu tu kwamba kushirikisha watu wengi kuna sababu na kushirikisha watu wachache kuna sababu.
Kwa sababu hicho ni kitu na mimi nimechangia sana, kwa sababu mimi nafuatilia sana Bongo Movie, naangaliaga sana because I love my country Tanzania, na napenda kuangalia movie za Kiswahili. Na kitu hicho ndo tumependa kubadilisha kwamba sini zisifanane, zisijirepeat. Yaani iwe from action to action, vitu vionekane kwa mwendelezo. Kama mtoto kazaliwa anafuatiliwa mpaka anakuwa mkubwa, yani mtu akipata mateso kuanzia day one mpaka mwisho, yani unakwenda naye movie unaelewa what's going on, yani inside the whole movie.
Before ya kabla hajakuwa ni producer, alikuwa ni mtu ambaye anafuatilia sana hivi vitu. Niwe mkweli. Sawa? Wiki mbili wakati unataka kuplan hivi, akajiorganize katika chuo kinaitwa nini pale Slussen, mambo ya artist. Sawa sawa. Kwa pale ndo amechukua training na mpaka hivi ninapozungumzia kwamba bado yuko chuo anaendelea na mafunzo hayo. Kwa hiyo katika jaribio lake la kwanza ndo tumeanza hii Usijisahau. Sasa jibu hilo kwamba aliweza kuproduce ama hakuweza, nitakavyoongea mimi nitaonekana kama anatetea ama sivyo. Tusubiri movie itoke, halafu tuone kwamba kweli aliperspective vizuri shughuli yake ama alibahatisha. Dini yangu inaniruhusu kuoa kwa sababu na kuacha kwa sababu. Na dini yangu imeniruhusu nitakapokuwa katika uadilifu nianze na mke mmoja, nikijisikia na masharti anaweza niongeze wa pili, ikiwezekana watatu, ikiwezekana wanne. Lakini imani yangu vile vile ikasema kwamba usije ukajitia jukumu la kuongeza wake wawili wakati hauna uwezo wa kuwashughulikia wake wawili, utachuma dhambi kwa Mungu. Sawa sawa. Kwa hiyo na mwisho wa siku mapenzi tukiondoa dini ni maelewano. Kweli mimi nilikuwa na mke na hakuna mtu asemjua, na wengine mpaka backup mnazo katika mapicha yenu humu, sababu wengi mlihudhuria kwenye sherehe yetu before. Lakini mwisho wa siku ile riski iliisha kama zilivyoisha riski za wengine zinavyoisha katika riski zao. Lakini unajua sometimes mtu unaweza kufika wakati hauwezi kwamba kila unachokifanya katika familia yako ukieke kwenye kadamngasi na kila mtu akisikia. Unajua sometimes umueleze mtu au asikie watu iweje baadaye, inakuwa haina faida. Lakini kwa sababu sasa hivi tuko ndani ya hii rule ya kutambulisha movie yetu, alafu kwa sababu mimi naamini kwamba waandishi wa habari si wabaya kama watu wanapowatafsiri wengineo baadhi yao. Mimi naamini kwamba mmekuwa mkinisupport siku nyingi sana, na mpaka baadhi ya waandishi wa habari wengine wanaona wivu kwa watu wananiuliza why Cloud wewe hatukusikii kuwa na skendo. Nishai kuulizwa hilo swala, nikaambia hakuna mtu ambaye dunia hii atakuacha na skendo isipokuwa vile unavyojiheshimu. Na mimi nashukuru nimejaribu kujiheshimu. Kama mimi ningekutana na skendo wangedilima tu, wasingeniacha. Lakini wamenikuta najiheshimu. Kwa hata na hii swala la kwamba Cloud niliona kwenye magazeti zimetoka, lakini seme tu kwamba moja kwa moja ni kwamba ile riski imekwisha, riski imekwenda kwa mtu mwingine.
Sasa mkitaka kuifumua ile kwamba imekuwaje riski nini, tutachukua masaa 9 hapa na hatuwezi kupata jibu lake sahihi. Lakini la mjibu tu tupate tu kwamba tuseme kwamba ile riski imeisha, alhamdulillah, mtoto wa watu katulia kule. Sasa hivi hapa nauzi mwingine kama kawaida tu, umeacha toka, umetoka zako Simba umeingia Yanga, maisha yanaendelea, mpango mzima. Waandishi wa habari walio wengi na baadhi wasanii walikuwa wanamjua Cloud, yani Cloud ilikuwa hawamjui Issa. Huyu naishi naye anaishi na Issa, haishi na Cloud. Cloud ni huyu unayemwona anaongea sasa hivi, lakini nikiwa na huyu bibi inakuwa Issa. Kwa hiyo kuna maisha ya Issa na kuna maisha ya Cloud. Cloud ni muigizaji, ana mambo yake mwenyewe atafanya kiuigizaji, lakini akiwa kwenye Issa tayari anakuwa ni mtu mwenye heshima zake. Sawa eh? Na ndio maana nikazungumza pale nilipokuambia pale riski imeisha. Kwa mwisho wa siku nataka kusema kwamba mapenzi, ndoa ni kuvumiliana, kuchunguzana na kukubaliana. Leo mimi nikisema kwamba huyu mtu kumhamisha, kwani kuoa jama mpaka umwambie kwamba mimi nataka nikulete kwangu? Si lazima. Anaweza yeye akabaki na maisha yake na mimi nikawa niko huku na kwenda narudi, tunakaa tunaelewana vizuri, au nabaki kule. Na kuna siku, kwani hapa na jamaa huyu anataka nikuulizeni, ne ndio sasa ndio nakueleza kwamba hana jamaa. Mimi najua unayotaka, hana jamaa lakini amefuata nyumbani kwa mume wake, ama sivyo? Ndivyo unavyokuwa. Mimi niseme kwanza nawashukuru sana Watanzania kwa ujumla mnaonifuatilia kazi zangu zote. Nimewaletea utambulisho wa filamu yetu mpya hii ya Usijisahau, na tunategemea Mungu hapana majaliwa kati ya mwezi wa 9 ama 10 itakuwa tayari mtaani. Kwa naomba mnisapoti nyinyi wadau na mnisapoti washiriki wote ambao mnaofuatilia kazi za Cloud 112. Isipokuwa kwa sasa mlizoea kazi zile zikitamkwa kwa jina la CYNCL Company, lakini sasa hivi tunatumia Imus Entertainment. Kwa maana CYNCL Company ni kampuni ambayo tayari imesha expire na muda wake umekwisha, haina vibali vinavyojitosheleza. Kwa hiyo tumerenew kampuni nyingine ambayo inaitwa Imus Entertainment, ambayo hiyo nayo inakuja kwa wigo mpana. Ina malengo mengi, lakini tusingependa kuyazungumzia kwa sasa. Tuombe nia zenu na dua zenu ili Mungu aweze kutuwafikisha salama kuja kuweza kuiona hiyo movie ya Usijisahau siku itakayojaliwa kuwa mtaani inshallah. Tumeweka target yetu kati ya mwezi wa 9 au wa 10 inshallah.
Global TV Online, YouTube channel yako nambari 1 Tanzania, imekuandalia zawadi kabambe kupitia kipindi chake cha kimichezo cha Sports House. Smartphone mbili zitatolewa kwa watazamaji live. Unachotakiwa kufanya ni kutazama Sports House Alhamisi kuanzia saa 10 kamili jioni, na wakati unaangalia tupia komenti yako kuhusiana na chochote unachokiona kwenye kipindi, bila kusahau kuandika namba yako kwenye komenti hiyo. Masharti ni rahisi sana, lazima uwe na umri kuanzia miaka 18 na uwe na makazi au ndugu nchini Tanzania. Unaweza kushiriki ukiwa popote duniani. Shindano litaanza saa 10 kamili jioni hadi saa 11:30 jioni, lakini mwisho wa kuandika komenti yako ni saa 11 kamili. Majina yote yatakayoandika comment yataingizwa kwenye draw na watachaguliwa washindi in random way papo hapo, kila mtazamaji akishuhudia. Unangoja nini? Subscribe sasa Global TV Online, kisha bonyeza alama ya kengele na usave notification ili upate ujumbe mfupi kila tunapokuwa hewani. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.